Ulikuwa hujui ni Mnyamwezi ambaye anafananishwa sana na AY wakati AY alivyokuwa kijana vile, hairstyle and all that.
Oh yeah. Yeah.
Ni Mnyamwezi ambaye anafananishwa sana na AY, by the way.
Yeah, wanafanana.
Wanafanana wafanana jamani, kamera,
Ni kitu gani ambacho nafanya sana wewe ulichokiona wewe?
The appearance. Yani kuanzia the face,
Ngoja.
the face, the hair, AY zamani.
Okay.
Eti jamani the smile.
the smile.
Okay.
Story iko hivi, kuna siku nilikuwa nimepanda kwenye daladala, of course.
Yeah.
Nimevaa, of course napenda kuvaa cape na nywele zangu si unajua hizi ni ndefu. Sasa nimevaa cape, kuna mzee mmoja hivi nikaa nimekaa naye. Jamaa fulani makamo makamo kama naenda 50 hivi, 52, 50. Akaniangalia akasema, nikamsalimia shikamoo kwanza, nikaanza shikamoo mzee, akaniambia marhaba, akaniangalia akasema, ah, unafanana AY wewe. Nikacheka, akaniambia, ah, hamna undugu. Nikamwambia mimi sina undugu. Eh bana, basi fana AY. Akaanza kunihadisia sasa kipindi hicho kwamba kuna ngoma yake fulani hivi nampenda sana jinsi alivyo yule.
Yule.
Akaniambia kuhusu hizo ngoma nini, akaanza kuniambia sijui alikochukuliwa sijui na nini, akanipa story zake baadhi baadhi nini, sijui akutana mwana fake, akaanza kuniambia kitambo sana. Sema unafanana naye sana na unafanya muziki. Nikamwambia ya, nafanya muziki. Akaniangalia akasema okay, sawa, jitahidi jitahidi jitahidi, kwa sababu bongo hili inahitaji kujitahidi sana. Akaniambia safi sana, lakini unafanana naye. Nikajua ndugu yake bwana. Ndio ikawa hivyo. Of course
So hiyo imekusaidia kwenye engo gani? Yaani hiyo unajua chochote lazima kiwe kina positive impact.
kina positive impact. Okay.
Imekuletea kitu gani positive?
Ya, kwanza positive impact yake kwanza ni kwamba tayari imeshafananishwa na legend.
Yeah.
Umeshaelewa that star look ambayo alikuwa nayo legend kitambo, na ukishaangalia hizi vitu ambazo tunavifanya sasa hivi ni vintage.
Yeah, sure.
Yeah, sure. Kwa hiyo vitu vya zamani ndio sasa hivi vinarudi, ndio vitu ni vile vile, yani mambo ya zamani na sasa hivi.
Yeah, sure.
Kwa hiyo of course nahisi ni moja kati ya vitu ambavyo vimenipa moyo sana na kusema kumbe mimi ni mtu fulani, naweza nikafanya kitu fulani na naweza nika
Kumbe naweza. Yeah.
This is The Cruise.